الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا رسول الله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin alkiram, ikiwa bado tuko katika ayamu tashriq, siku za tashriq, siku za misikita, ndo sura ambayo kwamba tumefasiriwa na imeitwa hivi kwa sababu huwa ni nyama ni nyingi siku kama ile, na watu wa zamani ile nyama walikiikausha, watu hutinda sana. Sasa ile nyama walikiikausha, sasa kule kukaushaji wa nyama ndio huitwa tashriq. Sasa ayamu tashriq ni siku za misikita, watu wa zamani. Sasa hii kuna mafriji na mambo mengine, mambo yamebadilika. Sasa bado tuko katika Eid, bado takbira za Eid zaendelea. Mola Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie zitindwa zetu na atakabali mema yetu na atusamehe madhambi yetu kwa baraka ya siku kama hizi. Maashara almuslimin alkiram, tuko katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja kwa kalenda ya Kiislamu ndio mwezi wa mwisho. Baada ya Dhulhijja tuanza Muharram, mwaka mwingine. Muharram au tarikhi ya Kiislamu huhisabiwa hijiria tangu kugura kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni dharura tuelezee, na tushawahi kuelezea min aina arrakhu hadha tarikh, walianzia vipi hii tarikh? Kwa nini tarikhi iwe ianziwe hijiria, isianziwe miladia, kuanziwa kuzaliwa kwa Mtume au kuanzia kufa kwa Mtume kuanza hijiria, au wa ansabu zaidi pengine ianzishwe kuanzia kutumilizwa kwa Mtume, kwa sababu ndio Uislamu ulikuja ikaanza hijiria. Ni mambo ambayo kwamba ni dharura yaelezewe na tushaelezea katika majuma yaliyopita, tukiafikiwa mbeleni tutaeleza, lakini bikuli ikhtisar ni kwamba tarikhi ya Kiislamu twahisabu kupitia hijra tangu kugura kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ijmaa ya masahaba kwamba tarikhi tuianzie hapa wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Na mwezi wa kwanza kwa tarikhi ya Kiislamu, itifaki ya masahaba, ni mwezi wa Muharram, kisha na mwezi wa mwisho ni mwezi wa Dhulhijja ambao kwamba tuko ndani yake. Maashara almuslimin, ni dharura tuzungumzie mambo ambayo kwamba yafungamana na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mazingatio mingi sana ambayo kwamba twaweza kuyapata katika kugura kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sote twajua kwamba Mtume hakugura Maka, hakutoka Maka kwenda Madina min tilqai nafsi, amependa kwenda Madina, ameichukia Maka? La, Madina, Maka alitolewa. Hivi Mola Subhanahu wa Ta'ala alishindwa kumnusuru mtume wake akathibiti pale pale mahala alipozaliwa mji wake, mji ambao kwamba ana haki nao, mji wa Maka? Hakushindwa Mola kumnusuru, lakini kuna durusun wa ibar, kuna mazingatiwa na masomo ambayo kwamba twayapata ya kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoka Makka akaenda Madina. Kuna iddatu asbab. Kwanza kabisa tufahamu mfumo wa kugura kwa mitume haukuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haukuanzia kwa mtume. Mitume takriban wote waligura, walitoka katika miji yao, ima walitoka au walitolewa katika mji wao. Mtume alitoka, mtume hakufukuzwa, alitoka katika ule mji, lakini ule msemo wa Kiswahili au kufukuzaye hakwambii toka, atakufanyia maudhi mpaka utatoka mwenyewe, na ndivyo alivyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na kuna mitume wengine ilikuwa ni mfano huu, lakini kuna mitume wengine walitolewa hasa. Soma Qur'an, aya ambayo kwamba nimetanguliza kuisoma, qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib walladhina amanu ma'ak, wakasema min qaryatina au lata'udunna fi millatina, wakasema kipote cha wale ambao kwamba wamefanya kibri katika watu wa Nabiyullahi Shuaib, lanukhrijannaka ya Shuaib, tutakutoa. Walladhina amanu ma'ak, hatukutoi wewe tu na wale ambao kwamba wameamini pamoja na wewe, min qaryatina, katika mji wetu. Shuaib imekuwa ule mji si wake tena, imekuwa mji ni wa wenyewe. Lanukhrijannaka, tutakutoa. Fi'lan Shuaib akatolewa katika mji kama ule. Nabiyullah Shuaib alitolewa katika mji wake. Some Nabiyullah Lut alayhi salam, la in lam qala la in lam tantahi ya Lut, la in lam tantahi ya Lut la in lam tantahi ya Lut. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwapokea au ya haki maneno ya watu wake kwamba usipokoma ewe Lut kwa haya mambo ambayo kwamba watukataza nayo, latakunanna min almukhrajin, la in lam tantahi ya Lut latakunanna min almukhrajin, lau hutokoma ewe Lut na haya ambayo kwamba watukataza nayo. Lut alijulikana tarikhi ya kaumi Lut. Kaumi Lut alikuwa wanaume wakitamaniana wao kwa wao. Mtume Nabiyullahi Lut ikawa amesimama kidete kuwakataza mambo kama haya, mpaka akiwaambia hunna banati hunna athaharu lakum, mabanati hawa ni tahara kwa kwenu nyinyi. Ikawa watu kama wale hawataki, tabia imewakolea. Mwisho wakamwambia Lut, la in lam tantahi ya Lut latakunanna min almukhrajin, lau hutokoma ewe Lut na kutukataza tabia kama hili, basi tutakutoa katika mji wetu. Nabiyullahi Lut hakukoma kuwakataza, wa final mwisho akatolewa katika mji kama ule. Msome Sayyidina Musa alayhi salam, fakharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Musa alitoka katika mji wake pale alipompiga Mqibti kofi, ikawa ni sababu ya kufa Mqibti kama yule. Akaja mtu kumwambia Sayyidina Musa, ee Musa, watu wa kutafuta wataka kukuua, fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yataraqab, akautoka mji kama ule khaifan, kwa hofu, yataraqab, huku akiangalia hakuna anayemuona. Qala rabbi najini min alqaumi adh-dhalimin. Hawa ni mitume na mifano yao ni wengi. Mmoja ni Sayyidina Yusuf alayhi salam, sote twajua tarehe yake, sote twajua tarehe yake. Sayyidina Yusuf alipozaliwa Ikawa ni tofauti na pale alipokulia. Tutazungumzia kwamba hijra, kugura kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka Makka kwenda Madina hakukuanza yeye. Mitume takriban wote waligura huko nyuma, na hawakugura kwa sababu ati wa kutafuta hewa nzuri, la, ni kwa sababu ya da'wa na kwa sababu ya dini, na ni kwa ajili ya kutolewa miji kama hiyo. Kuna durusu ambayo kwamba tuipata. Moja katika masomo ambayo kwamba tuyapata ni kwamba dini yetu hii ni ambayo kwamba leo tuichezea, dini yetu hii ni ambayo kwamba leo hatuithamini. Watu walitolewa katika miji yao, ndiyo dini leo sisi ikatufikia. Leo sisi tuichezea, hatujali. Mtu hajali Uislamu wake, mtu hajali kutokana yeye mwenyewe haujali ule Uislamu wake, atajali mtu kutokana na Uislamu? Hawezi kujali. Haya ni matatizo ambayo kwamba tuko nayo maashira almuslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam aligura kutoka Maka kwenda Madina baada ya misukosuko mingi kumpitia Maka, baada ya idhaa nyingi sana ambazo kwamba zimempitia ndani ya mji wa Maka. Tusoma tarikh kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yadauna lahu al-awsakh, alikuwa wakimwekea uchafu, na pindi Mtume akisali, Mtume yuko katika sijida, yuona uchafu wa ng'ombe wa mbuzi amemiminiwa. Soma tarikh, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab. Mke wa Abi Lahab alikuwa kazi yake akibeba kuni za miba akimwekea mlangoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa idhaa ambazo kwamba amepitia Mtume, wasome masahaba, msome Bilal radhiallahu anhu, msome Yasir na familia yake walivyoadhibiwa mpaka ikafikia babake Yasir kuuawa, kufa kwa sababu ya adhabu na mamake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasema yale maneno, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, subirini alu Yasir, subirini familia ya Yasir, fa inna maw'idakum aljanna, makazi yenu nyinyi ni peponi. Sabran ala Yasir. Ni misukosuko ambayo kwamba wameipitia masahaba na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tusoma mpaka Mtume akatoka Madina Makka kwenda Taif, atarajia kwamba atapata nusra kule, yakawa mambo ni afadhali angelibakia Makka. Lakini baadaye Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala akamletea wahi kwamba atoke aende katika mji wa Madina, na hii ni baada ya kusilimu watu wa Madina na kuonekana imani zao na kuahidi kwamba watamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akatoka akaenda Madina, wa fi'lan akapokewa kwa uzuri. Dini ikaendelea kwa sababu ya kugura kwa kutoka Maka kwenda Madina. Moja katika ya sababu ni kusimamisha dola ya Kiislamu, ad-dawlatul Islamiyya. Dini haikusimama, haikuwa na nguvu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotoka mji wa Maka kwenda Madina. Tuonesha kwamba moja kati ya sababu za mtu kufaulu ni mtu kutoka katika mji ambao kwamba amezoeleka. Ni ngumu kuendelea katika mji wako, ni ngumu kufanikiwa katika mji wako. Toka, safir, tajid iwadan amman tufariquhu, safiri utapata badali ya yule ambaye kwamba pambanukana naye. Wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, pata dharubu. Saa zingine maisha matamu hupatikana kwa kule kupatikana kwa nini? Kwa zile dharubu zinazopatikana, ndio mwisho huwa idha ishtadda sawadu as-sahabi, wenyewe watuambia Waarabu, fa amma qalilin satamtar, pindi kiwingu kikipiga weusi sana, basi karibuni kitanyesha. Huu ni mfano ambao kwamba wapigwa pindi miti misukosuko ikiwa mingi, Dawa basi karibuni kuna neema kubwa yaja. Angalia Mtume amepurwa mawe huku, amefanya mambo kadhaa, amefanya mambo kadhaa, lakini alipokwenda Madina ndo kidogo akashusha pumzi. Yalikuja mitihani mingine, lakini siyo ile mitihani ambayo kwamba ametoka nayo wapi? Ametoka nayo Maka. Ni moja mafawaid ambazo kwamba zapatikana za mtu kutoka pale mahala alipo. Wewe umezoeleka ni hapa tu, umezoeleka ni hapa tu, siku zote hauwezi kuhusudiwa na watu wa mji mwingine. Wanaokuhusudi ni wale wale ambao kwamba wakuzunguka. Na husda za maliza mtu, husda za mregesha mtu katika mambo yake. Sababu ni nini? Ni wale wale ambao kwamba wamekuzunguka ndio wanao kuhusudu. Haiwezekani wao waketi hapo kisha mtu wa Nairobi akakuhusudu wewe, hakujui kama atakuhusudu vipi. Wale wakujuao ndio mara nyingi wanaofanyaje, wanaokuhusudu, ndio ambao kwamba wakuregesha nyuma katika mambo yako. Safir tajid iwadan amman tufariquhu. Katika mifano ambayo kwamba imepiga Alimamu Shafi'i katika kuonesha faida na natija za mtu pindi anaposafiri, akwambia washamsu law waqafat fil fulki daimatan lamallaha an-nasu min urbin wa min ajam. Lau jua ingelikuwa lasimama mahala pamoja tu, lasimama mahala pamoja tu, basi lamallaha an-nasu min urbin wa min ajami, watu wangelichoshwa na jua kama lile. Lakini kwamba lile jua huwa saa zingine liko huku, mara hupotea halipo, mara twaliona tena, na ndio maana jua saa zote laonekana ni nini? Laonekana ni zuri. Na vile vile dhahabu, Alimamu Shafi akwambia wadhahabu fi ardhihi, akwambia dhahabu imiliki inapokuwa katika ardhi huwa ni mawe tu na mchanga, lakini kule kutolewa katika ardhi basi ndio imekuwa nini? Imekuwa ni dhahabu, imekuwa watu waikadiri, watu waiheshimu. Ni miongoni mwa fawaidi za kuonesha kwa mtu kwamba mtu hatakiwi kuketi mahala pamoja, watakiwa saa zingine usafiri, usigure mahala kabisa kwamba umetoka katika ule mji basi hadha firaqu baini wa bainakum. La, tusome Mtume alitoka Maka, lakini mwisho wa siku alifanyaje? Alirejea Maka, akaja akaishi Taif. Usitoke mji ni wako ati hadha firaqu baini wa bainik, basi mimi na hunu mji siutaki tena, hunu mtaa siutaki tena. La, hivyo si sawa, kwa sababu pengine kuna akraba zako, kuna watu wako wa karibu, kuna familia yako, kuna marafiki zako, kura lakini muda waregelee watu kama wale, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hizi ni baadhi ya fawaid za hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kikubwa ni tufahamu kwamba dini haikuja bure, maashara almuslimin. Watu walipata dharubu, watu waliacha vitu wanavyovipenda, waliacha manyumba yao, waliacha wanyama wao, waliacha mali zao kwa sababu yetu sisi, ili Uislamu leo utufikie, wa fi'lan umetufikia, lakini maal asafi shadid ni kwamba Uislamu tuutezea, hatuukadiri kama Uislamu kama alivyokadiri